Klabu ya soka ya Yanga imeendeleza umwamba katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu wakiwa na rekodi ya kipekee. Ndio timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja mpaka hivi sasa. Tayari ligi hiyo imesharindima kwa michezo takribani 12 kwa baadhi ya vilabu na timu zingine zikicheza michezo 11 11. Ni Coastal Union na Yanga ambao pekee ndio wamecheza michezo 10 mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi. Ligi hiyo inayokusanya jumla ya timu 16, EF wakiwa nafasi ya 16 wakicheza michezo 11, alama zao 5. Dodoma Jiji nafasi ya 15, alama zao 9, michezo 11. Ruvu Shooting na Polisi Tanzania wenyewe wakiwa kwenye nafasi ya kucheza hatua ya playoff, kwa maana ya Polisi Tanzania wakiwa nafasi ya 14 na Ruvu wakiwa nafasi ya 13. Kwa upande wa kinara wa ligi Yanga ya michezo 10, akishinda michezo 8 na akitoka sare michezo miwili, akikusanya jumla ya alama 26 na akifunga mabao 19 huku akiruhusu mabao 6, na tofauti ya mabao baina ya kufunga na kufungwa ni mabao 13. Yanga wamekuwa katika mwendelezo bora msimu huu. Sare zao mbili ni dhidi ya Azam FC iliyotamatika kwa bao 2-2 na sare yao nyingine ni dhidi ya Simba iliyotamatika kwa 1-1. Azam FC wao wako nafasi ya pili katika msimamo huku Simba wakiwa wako nafasi ya tatu. Ukiutazama ubora wa Yanga msimu huu, taratibu wameanza kurejea kwenye lile daraja ambalo walikuwa wanalihitaji, hususan mchezo wao uliopita dhidi ya Singida ambao wameibuka na ushindi hapo jana wa mabao 4-1. Katika mchezo huo Yanga walikuwa bora sana kwa namna ambavyo walivyocheza kulingana na mchezo wao uliopita dhidi ya Kagera Sugar. Ikumbuke kabla ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar, Yanga walitoka kucheza dhidi ya Club Africain. Imeonekana Yanga baada ya kucheza na Club Africain, standard walioicheza katika mchezo ule ndio ambayo wameihamisha katika mchezo wao jana dhidi ya Singida Big Stars. Kwa mazingira ambayo Yanga walikuwa nayo jana, kikosi ambacho walianza nacho Abu Twalib Msheri golini, Kibwana Shomari akicheza namba 2, Joyce Lomalisa Mutambala, Dickson Job, Bakari Ndo Mwamnyeto, katikati akicheza Yannick Bangala na Khalid Aucho akicheza kama viungo wawili mtawalia wakiwa wanacheza sambamba, lakini pembeni akicheza Bernard Morrison winga kushoto, kulia akicheza Jizidu Kapel Maloko, namba 10 akicheza Faisal Salum na Fisto Kalala Mayele akicheza juu yake kwa maana ya namba 9. Yanga jana waliingia na mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao umeonekana wakiutumia vyema zaidi katika mechi zao mbalimbali, hususan msimu uliopita. Standard ambayo Yanga walikuwa nayo kunako msimu uliopita imeanza kurejea taratibu, na hususan katika mchezo wa jana kwa angalau imeweza kuonekana na ule mpango wa kiuchezaji walioonyesha kule Tunisia dhidi ya Club Africain, basi hapo jana uliweza kuonekana. Yanga bado wana michezo takriban mitano kukamilisha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo wao unaofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo wana kibarua kizito kweli kweli cha kwenda kuhakikisha wanaendeleza ule mwamba ambao wameanza nao. Ukitazama mazingira ya michezo ya Yanga, wamekuwa na nyakati ngumu kwa baadhi ya michezo, hususan mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, lakini bado wameendelea kuibuka na matokeo ya ushindi kutokana na timu kuwa na ile winning mentality, ile hari ya ushindi timu inakuwa nayo kwa ujumla wake, wachezaji wote wanapambana. Ukitazama mchezo wao dhidi ya Kagera, walikuwa kwenye nyakati ngumu ya mchezo. Ukiangalia walikosa mabao mengi, lakini kubwa zaidi ni mkwaju wa penalty ambao walikuja kuokolewa na Diarra. Lakini ukiachana na mchezo huo, pia dhidi ya KMC na dhidi ya Geita ni michezo ambayo walikuwa kwenye nyakati ngumu. Inawezekana sasa hivi wameanza kurejea kwenye ile hali yao ya ushindi na upambanaji. Ni wakati wa kusubiri na kuona ikiwa tayari wamesalia na michezo mitano. Kuna mchezo dhidi ya Ihefu, wana safari nyingine tena ya kukabiliana na Mbeya City na Tanzania Prisons, timu ambazo msimu uliopita kwa Mkapa jijini Dar es Salaam ziliweza kuonesha umwamba na mechi zao zote mbili hizo walizokutana nazo, kwa maana ya mechi alizocheza kwa Mkapa dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons ziliisha kwa sare ya bila kufungana. Nini ambacho Yanga wanacho msimu huu, rekodi zao zikiwabeba, wanakiendeleza ule umwamba wa kuto kukubali kufungwa kutoka msimu uliopita, na msimu huu wao ndio pekee ambao hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakifuatiwa na Simba ambao wao wamepoteza mchezo mmoja tu. Mbali na Simba ambaye amepoteza mchezo mmoja, rekodi nyingine ipo kwa timu ambazo zimepoteza michezo miwili ambaye ni Azam FC, yupo Mbeya City. Hizo ndio timu pekee ambazo zimepoteza michezo miwili katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mbeya City nao jana walitoka sare ya bao 2-2 dhidi ya Kagera Sugar, wakitokea nyuma kwa mara ya pili hii. Dhidi ya Kagera Sugar ilikuwa wametanguliwa 2-0 wakarudisha zote, na dhidi ya Mtibwa walitanguliwa 2-0 Wamerudisha zote na kuondoka na alama moja. Yanga wamejipanga sawa sawa na msimu huu, kama timu hazitokuwa makini nao, nafasi yao kuendelea kuchukua ubingwa msimu huu inawezekana ikawepo kubwa, lakini pia hatari ya wao kumaliza unbeaten msimu huu inawezekana ikajirudia tena kutokana na namna ambavyo wanavyocheza. Ukitazama mechi ambazo wametoka sare dhidi ya Azam na dhidi ya Simba, ni mechi ambazo hazikuwa kimkono kwamba zilikuwa ziko upande wao. Ukitazama Azam walicheza kwa daraja kubwa sana, walikuwa bora sana Azam, walikuwa sahihi kwenye mambo mengi na mwisho wa siku mchezo ukaisha sare ya bao 2-2. Dhidi ya Simba kadhalika ilikuwa iko hivyo hivyo. Simba walikuwa bora sana, walitengeneza nafasi nyingi sana, lakini bado Yanga waliweza kurejea mchezoni baada ya Augustine Okrah kuongoza kufunga bao la utangulizi, Aziz Ki akaja kurudisha bao. Kwa hiyo unaona kabisa kuna nyakati ambazo Yanga unaweza ukawaona hawawezi kupata matokeo, lakini bado wanasimama imara na kurejea mchezoni. Na msimu huu wameonyesha kabisa nia ya kwamba wanauhitaji ubingwa kwa mara ya pili. Kwa hiyo kama kuna timu zingine zinaonyesha nia ya kuhitaji ubingwa, basi cha kufahamu ni kwamba Yanga na wao wapo kwenye njia ya ubingwa.